Okay, tunaendelea na kucheza na program ya Word. Tukimaliza huko chini comment, tuambie unataka program gani tuichezee kati ya program za Office, iwe ni Excel, Access, PowerPoint, program yote unayojua. Tuingie ndani yake mpaka itukome. Leo tunafanyaje? Tengeneza ID ya kitambulisho. Ila hiki kitakuwa ni advanced kidogo. Kivipi? Sio kile cha kawaida cha shule kilichozoeleka hiki. No, taki hiki sasa hivi. Nataka kitambulisho ambacho kinakuwa ni professional zaidi, kitakuwa kinatumika au hiki ni kitambulisho ambacho huwa kinatumika katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, mikutano mikubwa utakuta watu wamevaa vitambulisho vinabembea. Nataka tengeneza vitambulisho kama hivi. Hivi ni vizuri unajua. Kwa sababu unaonaje kwenye harusi yako ukafanya wale wahudumu badala ya kuwa mambo vurugu mechi, mtu anashindwa hata kuomba maji amfuate nani? Waveshe wahudumu vitambulisho kama hivi. Wakivaa, mtu anataka kunywa maji, anajua yule aliyevaa kitambulisho anaonekana ndo muhusika. Itapendeza eti? Sio hapo peke yake. Wewe si una umoja, si ndio? Wewe mwana umoja. Sasa kwa nini wana umoja vitambulisho vyao vieleweki? Siku miandaa sherehe mnashindwa hata kuna nini bwana? Okay, si leo tutachora nini? Kama kawaida yetu huwa tunataka kitu ambacho kiko tofauti kidogo katika vitambulisho ambavyo tumevitafuta. Tumesema sisi tuta print vitambulisho, tutatengeneza kitambulisho hiki. Ukijua kutengeneza hiki, vingine ni simple kwa sababu hivi havina malembo sana tofauti na hiki. Hiki hivi vya hivi vina malembo tofauti, umeona? Mimi nimechagua hiki hapa. Wewe baadaye utakifanyaje? Hiki si tutakiongezea kitu hiki. Tutaongeza sehemu ya kuweka mkanda kwa sababu hapa hamna. Lakini pia tutaweka barcode. Yaani mwisho kitakuwa hivi. Na pia tutaongeza na picha yetu. Tena muhimu tutaweka barcode. Unajua inafanya kazi gani? Kama huu ni mkutano, nataka kujua huyu kaalikwa au hajaalikwa. Hii barcode ikiskaniwa itatoa data, bwana huyu mtu kaalikwa au hatumjui. Imependeza eti? Kwa taarifa yako, hii barcode hapa ukiiskani kwa simu yako hiyo itafungua WhatsApp yangu mimi. Really? Jaribu. Sio muda wake. Tuende kwenye somo. Kama kawaida huwa mimi nafunga kila kitu, tunaanza upya ili usije ukasema oh kapiga chabo sijui nini. Okay, mimi nimedownload picha hapo ili tu iwe pembeni hapa tuione vizuri wakati tuna itengeneza. Comment yeka hapa picha yetu hapo. Tuta design picha hii. Na mwisho iwe kama tulivyoionyesha. Nadhani sasa hivi tunaanza control yetu kwenye kuchora chora. Kwa hapa tunafanyaje? Huu ni uchoraji wa kawaida sababu hizi ni mistari ambayo imenyooka, hamna mpindo mpindo. Unajua mipindo mpindo ndio migumu, lakini kucheza naye ni rahisi. Huko mbele tutakuja kucheza sana na mipindo mipindo, yani miduara miduara, curves. Kwa sasa hivi tucheze tu na sasa hivi na bado nacheza na hii mistari ambayo inakuwa imenyooka ya kawaida. Kuchora mstari kama huu, kama kawaida lazima ujue size ya kitambulisho kinakuwaje. Mimi hapa nitakadiria tu, wewe mwenyewe utatafuta kitambulisho hiki ukubwa wake upoje na nini kutokana na makava yake, kwa cover la mwisho sababu inakuwa na makava maalum. Unajua vitambulisho hivi hata kwenye gharama ni bei rahisi zaidi tofauti na vile vya kawaida. Utahitaji uweke lamination, vitu kibao vitakugharimu. Na kila lamination inapozidi kuwa ngumu zaidi ndio kila kitambulisho kinapokuwa na gharama zaidi. Lakini hiki hakihitaji. Ile cover lake sijui inauzwa sijui unaweza kukuta shilingi 500, kitambulisho kimeisha. Kitambulisho kimeisha. Na hii ni karatasi ya kawaida tu ambayo utaprint kupitia nini? Kwenye printer yako. Na sio lazima utoe karatasi ngumu, unaweza ukatoa hata karatasi ya kawaida nyepesi madamu, kwa sababu utaingiza ndani ya lailoni. Mwingine hajaelewa, tuona huko mwisho. Twende. Kwa mimi nitachora tu, nitakadiria ukubwa nitaufanya uwe hivi. Kitambulisho changu kitakuwa ni hiki hapa. Huku ni mbele. Ukitaka kuweka nyuma tulisema utatoa kopi ya hiki utakiweka chini yake. Upo eh? Kwa sababu ukisema ushamaliza afu baadaye ndio uje utengeneze kopi ya hii itakupa tabu. Iweke chini yake hapa. Kwa sasa hivi ukitoa itakuwa nini? Na of course inatakiwa hii nyuma iwe kwenye ukurasa unaofuata. Ndio nini? Kwa sababu wewe kama utakuja uweke hii, angalia, ukitaka ukishafungua kurasa mbili hivi, hakikisha hii ya chini na juu haitofautiani, kwa sababu kitofautiana wakati wa kuprint itatoka ovyo ovyo. Sasa ili kutotokea error, kuna kitu hapa kinaitwa alignment, inakuruhusu kuweka hii kitu katikati. Mimi nitaambia hapa niwekee center kwa mfano, nitaweka center na nitaambia niwekee middle. Kwa hapa itakuwa ipo katikati tena katikati, katikati pande zote juu na chini. Kwa na yuko pia nitaambia hivyo hivyo, nitamwambia niwekee center na middle. Kwa hapa sasa hivi iko sawa sawa, na kwa kipinti zitatoka sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu kipinti hii kama itakuwa iko pembeni, maana yake zitakuwa hazijakaa sawa. Kwa utashinda, yani kitambulisho itakuwa nyuma tofauti na mbele, na kitambulisho kawaida nyuma na mbele ni sawa, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni nyuma, Hii itakuwa nini? Sitacheza na mbele, huko nyuma utamaliza mwenyewe unachokitaka. Twende huku. Ukurasa una rangi gani? Ukurasa wetu hapa una rangi nyeupe, lakini ili tuone vizuri maana itabidi ukurasa huu tuweke rangi nyeusi, rangi fulani. Nitaambia kwenye design hapa, tumesema ukiingia kwenye design inakuruhusu kuweka nini? Kuchange rangi ya page ili kuona vizuri kazi yako. Lengo ni nini? Lengo ni kuonyesha tu kazi yako unaifanya sasa hivi ipoje, ili ujue upo wapi na umetoka wapi na unaenda wapi. Okay, mimi nitaweka hii ya tatu kutoka chini na hii rangi hapa nitaichange itakuwa nyeupe. Tushazoea ati. Njoo hapa mwambie fill, mwambie white. Vizuri. Hii tunaweza tukaiwekea outline, lakini kwa sasa hivi tuitolee kwanza, baadaye tutakuja tuiweke nini? Outline, kwa sababu hii rangi pekee yake inaonyesha kila kitu, kwa hatuhitaji outline. Tumaliza hapo, njoo tuchore. Tunataka tuchore mstari huu mpaka hapa. Mstari huu kuchora, njoo kwenye shape, chagua hii kopa hii, kwa sababu inakuruhusu kuchora mstari ambao uko sawa. Kwa hapa nitaanzia huku kwa mfano, nitauleta mwisho hapo. Pap, kisha nitauleta, kisha mstari unakuwa sawa. Tumesema ili mstari uwe sawa, bonyeza shift ili usipinde pinde. Mwisho hapo weka nukta, bonyeza mara moja ili kuweka nukta, alafu ushushe. Na hapa mwisho hapa weka nukta, upeleke juu. Ikikutana itakubali, umeona? Okay, nini kinachofuata sasa hivi? Twende kwenye rangi. Tulisema kupata sample ya rangi hapa kwa sababu kuitafuta ni kazi hiyo. Fungua program yote ya Office, mimi nitafungua PowerPoint. Fungua PowerPoint ni rahisi zaidi. Ukifungua PowerPoint inakuruhusu kuchukua copy ya rangi. Bonyeza, weka peni ndani, njoo kwenye rangi, mwambie eyedropper. Njoo hapa. Hiyo ngopia hii program kuwa mimi nachukua rangi ndani ya program wakati kumbe umetoka nje. Kivipi? Kokota. Mimi nataka rangi hii. Tushaichukua, si ndio? Okay. Njoo hapa, iangalie hii rangi ni namba ngapi. Ingia kwenye more color, tutakwambia namba hiyo ni 074172. Okay, rangi ya mwanzo tumeipata. Kwa hiyo nitamwambia hapa katika fill ni mwambie more fill 0172. Rangi yetu ni hiyo, mwambie okay. Utakuta tumeipata, umeona? Okay, tuichukue kabisa na rangi hii ili isije katupotea. Kwa hiyo tunaichukuaje? Chora rectangle pembeni hapa iweke. Of course utaenda tena, of course rangi hii nadhani ipo hapa kwa sababu hii bila shaka itakuwa ni hii yetu. Yeah, kwa maana hii tunayo hii. Hatuna ugomvi nao, lakini ya nadhani ndio hiyo. Hata tuweke nyingine hapa tuone kama baka kama itakuwa sio. Kwa njoo kwenye PowerPoint kama kawaida. Color eyedropper hii hapa. 57181255 kodi ya Tanzania eti. Nitakuja hapa nitaandika hapa kwenye fill itakuwa ni ngapi tumesema? 57181 alafu mwisho ni kodi ya Tanzania 255. Rangi yetu ni hii. Imetofautiana kidogo, umeona? Kifupi rangi yetu ni hii. Kwa tumeisave ili baadaye tukija hapa itatuonyesha rangi, tutajua kodi yake ni ngapi na itakuwa ni rahisi pia kuitumia kama tutahitaji. Okay. Njoo tuchore hii. Hii ni nini? Hii naweza nikaichora na naweza kuichukua huku. Twende kwenye shape, nataka tuchore hii sehemu nyingine. Chukua mstari kama kawaida, chukua hiyo kopa, iweke labda usawa huu wetu. Yeah. Bonyeza shift ili isipinde pinde, mwisho hapa. Weka nukta, shuka chini. Mwisho hapa. Kama kawaida usipinde pinde. Weka nukta, mwisho hapa. Usione wasi kuhusu hii mbona imezidi imepungua, we mwambie kuwekee point. Katika point i control hii ije kiasi gani hii. Ili usifike ukaiathiri ya huku, weka hapa nukta nyingine, mwambie add point, alafu hii ishushe huku. Kwa hiyo athari yake itaishia hapo. Bonyeza okay, tumemaliza kwa upande huo. Okay, nini kilichobaki? Rangi. Tumesema rangi yake hapa ni hii, inafanana na hii. Hakuna tofauti sana. Mstari unaonekana umepinda kidogo, utaweka sawa kupitia point. Umeona? Okay, twende. Nini kinachofuata? Hii iko nyuma ya hii. Kwa hiyo ingiza nyuma, ambie backward.
Sasa inaenda hatua moja moja. Backward tayari. Kwa tayari kwa nyuma. Njoo tuweke hili dimba hili. Hilo simple eti. Njoo hapa chukua dimba. Tumesema dimba lako hili lisinani, bonyeza shift. Okay. Dimba letu itakuwa ni hili, itakuwa ni hapa. Manake hii unaweza kuikuza kidogo hii. Hii haina outline, mwambie no outline. Hatutaki outline. Okay, tumetoka hapo. Hii ina outline ya rangi ya blue. Kwa hiyo hapa tumwambie tuweke outline, rangi yake ni ya blue ya hapo tuliochagua mwanzoni. Rangi zote zinakuwepo hapo. Kwanza chagua kubwa, kubwa utakuwa ni huu. Alafu rangi itakuwa ni hii. Tumaliza. Okay, ndio chini. Hiyo rangi ya nyumba sio muhimu, kama unataka kuiweka iweke. Ya hiyo sio muhimu kwa sababu kwa nyuma utakuja kuweka nini? Utakuja kuweka picha katika shape fill, rangi ni hiyo. Okay. Tuje chini. Chini nataka ni chini kabisa huku huku huku. Tunataka mstari huu huu tuweke hapa. Na huu na huu na huu. Hapa kuchora kwake ndakuwa makini. Kila kitu kichore peke yake, ichore hii peke yake, alafu ichore na hii peke yake iweke huku, alafu ichore hii kisha ichore, kisha chora mstari. Sababu mstari ni rahisi. Tuanze kuchora nini hapa? Ndefu zaidi ni hii, tuchore hii ndefu. Kwa chukua kama kawaida kopa. Yaani hapa imetumika kopa, hamna chingine. Of course yeye katumia program advanced zaidi zinafanya kazi hizo, ila sisi hapa tunatumia Word. Word pia ukiwa advanced na wewe utakuwa advanced kama wao. Okay, kwa haja kupita kitu. Pap pap kuja mpaka kona hapo. Mwisho hapo. Pap, weka nukta. Ili sikupe tabu kwenye uchoraji, wewe peleka mpaka mwisho. Weka nukta na hapa weka nukta, umefunga. Tena tuweke rangi, fill yake ni hapa. Na haina outline, unaweza kuweka fill ya outline hiyo hiyo. Sasa mwanzo tumeumaliza, si ndio? Okay, vizuri. Nini kinachobaki hapa? Hapa kilichobaki ni nitaingiza ndani kidogo hii. Okay, kilichobaki ni nini? Kilichobaki hapa ni mstari huu, sababu ndio mkubwa kushinda huu. Kwa hiyo hapa na yenyewe ni kopa. Pap. Upo juu zaidi ya huko. Kwa hiyo utaanzia hapo. Pap, ushushe mpaka hapa. Ushushe tena mpaka huku. Ushushe tena mpaka hapa. Mpaka huku mwisho. Rangi yake ni hii. Hauna outline, kwa outline unaweza kuweka ni hiyo ukamwambia no outline. Tumemaliza hapo. Bado mstari huu, si ndio? Mwingine ataniambia kwa nini wakati tujaweka? Huo utaweka, usijali. Acha tuweke wakati tumalizane nao. Okay, bado wakati huu. Tuende kwenye shape kama kawaida, tutachukua kopa hii hapa sababu nakurahisishia vitu ambavyo unavitumia na kuwekea hapa. Hii hapo uwe makini kidogo kwenye uchoraji wake. Kwa hapa unaanzia kadi pap, alafu unapanda juu kidogo. Juu kidogo tu, sio sana. Mwisho hapa. Alafu unashuka. Mwisho hapa. Alafu unaenda mpaka mwisho. Alafu unafunga. Simple eti. Kama unakunywa maji. Okay, haina kitu kingine chochote. Tumemaliza. Ila inaonekana hii ilipoishia hii ndio ameanzia hii. Kwa maana yake unaweza kukaribisha ndani. Pap. Unaona? Sababu inatakiwa iwe ilipoishia hii ndio ianzie hii. Kwa maana point hii itakiwa tuingize ndani yenyewe. Mwambie point hii inatakiwa iingie ndani kidogo. Tumemaliza eti? Okay, nini kilichobaki? Njoo tuweke mstari mweupe. Huo simple, huo ni mstari wa kawaida tu. Chukua mstari wa kawaida uchore, usiwe mbali sana. Weka nukta. Oh, sio tatizo, uchukue upeleke mpaka mwisho kabisa. Hakikisha unakuwa sawa, bonyeza shift. Ukibonyeza shift unakupotezea hapo, wacha. Wewe mwenyewe ulinganishe, hakikisha unakuwa sawa, tumia macho. Designer lazima ujue namna gani unatumia macho yako, kwa sababu macho hayaongopi. Ila sisi ndio tunajiongopea. Baada ya macho kutoa majibu tunasema ni kweli au okay. Mstari wa hapa njoo tukuze. Rangi iko wapi? Hiyo hiyo iliyotumika hapo. Hata kwanza tukuze mstari wenyewe, nataka tuwe ni hapa.
Ni mkubwa zaidi. Eti. Weka huu. Twende kwenye rangi yake tuweke hii. Angalia, ukiangalia huku mwisho, huyu mwisho kagusanisha kabisa. Wewe hapa una option ya kugusanisha mwisho. Una uwezo wa kuweka rectangle ambayo ita control vitu vionekane mwisho wapi kama utahitaji. Ndio nini? Yaani mstari huu kiwepesi ilibidi uzidishe utoe chini huku pap, na huku hivyo hivyo utoe chini huku pap. Lakini ukitoa chini sio umezidi. Sasa kukata unatakiwa utumie rectangle ambayo itakurahisishia kuweka mipaka ya kazi yako mwisho wapi. Mimi nitaweka rectangle nitakuonyesha, maana mpaka hapo wewe mwingine hapo aelewe kinachoendelea. Mimi nitaweka rectangle mwisho huu au nitakuza kidogo mwisho hapo. Nimefunika kitambulisho chote. Ila nitamwambia kwenye rectangle funika kitambulisho chote. Nitamwambia rectangle isiwe na out, isiwe na fill, ila tu iwe na outline na iwe kubwa kidogo. Mpaka hapo kwa mfano. Haya. Mwisho wake ni hapa. Rudisha nyuma, kana kwa ishie hapo kwenye rangi hii. Leta tena hii. Hii outline inafanya kazi gani? Kudhibiti tu mwisho wa kitambulisho ni wapi, ili ninapoweka vitu ambavyo vinazidi iwe sihitajiki ni vikatekate vyenyewe vyo vinajikata. Umeelewa? Mfano hapo tunaona vimejikata. Kwa hiyo sasa rangi haitakiwi. Rangi hii njoo hapa mwambie bwana, hiyo outline niwekee rangi hii hii, tuliweka hii. Utakuta sihitaji kuset, umeona mstari wenyewe umepotea. Okay, sio somo letu. Twende kwenye kazi yetu. Njoo tuweke picha. Program imeisha eti. Si program gani tena? Najua natengeneza program tu kwenye programming. Kuna course ya programming inaendelea. Kama unataka kuimarika zaidi, jaza form. Njoo tuandike jina. Niweke picha yangu eti. Hata kwanza tuandike, tuweke data hapa, baadaye tutaweka mambo ya picha. Of course hii ni text box, mimi nitaandika vitu vyote. Na huu ni mwandiko wa kawaida, usipate tabu. Mimi ninaandika hapa NK Trainer, nimemaliza. Nikupe ujanja. Ukiweka kitu kama hiki usipate tabu kupunguza, niweke kitu mpaka mwisho alafu mwambie hiki katikati, kwa sababu hapa itakuwa upo katikati ya mwandiko. Okay, kitambulisho mara nyingi ni kucheza na rangi, kwa hakikisha unacheza na rangi kama inavyohitajika. Mwambie no outline ili huo mstari utoe, kwa itakuwa hivyo. Umeona? Okay, twende chini tuweke sasa vitu vingine. Vitu gani? Tuweke maneno, yani mimi nitakuja hapa. Kuna ID number. Wewe ukapiga tabu eh. Ndio tuweke picha. Mimi nitaingiza picha yangu hapa. Niliingiza picha hii imekuja kubwa eti. Punguzo kubwa, mwambie wrap. Chagua chochote katika hizi ili akuruhusu kuicontrol picha. Umeona? Okay, bonyeza shift au shika umpembeni wakati unaipunguza. Mwingine anasema du, mbona kuna makaratasi? Chumba cha engineer kina makaratasi kibao eti. Kila siku katiba mpya zinatengenezwa. Okay. Hapa sehemu yetu ni ya uduara, picha yetu ni ya mraba. Tunafanyaje? Simple. Kuna kitu kinaitwa crop to shape. Ndio nini? Maana yake ni katia hii picha kwa mujibu wa umbo fulani. Njoo hapa, chagua pap. Nimemaliza eti. Haya ni set kama unavyohitaji. Ndio maana tukasema lengo la masomo haya kufanya uwe professional katika Word. Nini kilichobaki? Kitambulisho chetu hapa sasa hivi kinaonekana kimebana kidogo, yaani hatujakiachia. Kwa hiyo njoo tuweke hizi, tufanye kwenye group hizi ili tufanyaje? Ili tu fungua selection pen, tunataka tuziweke za chini kwenye group ili tuweze kuzicontrol. Kwa ya mwanzo ni hii, bonyeza shift, ya juu yake bonyeza shift, ya juu yake tena bonyeza shift, na hii bonyeza shift. Kisha mwambie right click, mwambie group. Kwa sasa hivi inakuwa ni kitu kimoja, umeona? Na uwezo wa kuificha hapa na kuiondosha. Kwa nikiificha nitakuwa na uwezo wa kukikuza kitambulisho huu mwisho hapa tufanye. Na ule mdude wetu tutakuza kidogo huu mwisho hapo. Okay. Kwa sasa hivi nikionyesha tena zile mdude zetu, tavishusha tu chini, utakuta kitambulisho kimekuja kikubwa na kina space. Nini kilichobaki? Njoo tuweke QR code. No, tutaweka barcode ila tutaweka kitaalamu zaidi.
Barcode kikawaida inaingiza minamba minamba tu, ila sasa hivi wamefikisha uwezo wa kuingiza japo hata 2003. Kwa hiyo tunaweza kutumia njia hiyo kufanyaje? Fungua hii barcode generator. Njoo hapa andika unachokitaka. Mimi nitaandika hapa kodi ambayo itamfikisha mtu kwenye WhatsApp. Ukichukua hili somo jipya, namna gani unafanya, unaandika kodi ambayo mtu ukimtumia akibonyeza anafika moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, hata kama hajakusave atakuwa na uwezo wa kuchat na wewe na kufanya vitu mbalimbali. Kivipi? Andika wa.me kisha weka slash, kisha andika namba yako ya simu ikianzia na kodi ya nchi pasi na plus. Ndio nini? Tanzania si plus 255, toa plus uandika 255 kisha andika namba yako kama 07 kama 8, ila sifuri utaitoa kwa sababu hiyo 2 plus, hiyo plus 255 ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya sifuri. Uko wapi? Okay, kwa hapa kwetu sisi inaanzia plus 20. Kwa nitatoa plus. Hata niandike kwa plus 20 10 28 1 2 3 2 6 6. Kwa ili ifanye kazi kodi nitabidi nitoe plus, mwambie refresh, kodi itakuja huku, mwambie download. Unaweza kuidownload au kaifanyaje? Kwa sasa hivi ni advanced. Ukiweza Control Shift S au unaja ku download. Ukifanya hivi ushaichukua. Mwambie copy. Atakuletea wapi? Atakuletea kule. Ila unaweza kaifanya hivyo unavyotaka wewe ili sijui tuseme nini, ije kama picha yenyewe tu, kwa sababu hatujui ikiwa, lakini pia akakuruhusu copy, hapo itakuwa ni rahisi. Unaweza copy, shika copy nini, ataeleweka. Okay, no problem. Njoo tuangalie kwenye Word katukopia nini. Mimi nitaambia paste, yeah, imekuja, lakini mimi inaonekana katuletea ile tule copy mara mwisho. Mimi sikuitaka ile. Njoo tuambie save, kamsavia. Okay, njoo hapa mwambie open, kwenye insert mwambie picture. Ya, hapo imekuja ndogo ndogo. Sasa kija hivi ndogo tu, isiwe kubwa sana. Hauwezi kuikokota hapa. Kwa nini? Kwa sababu hujairuhusu kuikokota. Kwa hiyo iliruhusu katika matoleo ya mwanzo umeweka kidude hapa. Hiki ni wrap, kwa chagua unachokitaka hapa. Kama huna, kama unatumia matoleo ya nyuma, yani 2017, 2013, 2000 na ngapi, njoo hapa kwenye wrap au position yote moja, ila chagua wrap nzuri zaidi. Inakuruhusu ni chagua chochote kati ya hizi, kwa maana inakuruhusu kucheza na hii picha yako ambayo umeingiza, unaweza kuipeleka sehemu yote ambapo unahitaji. Sasa hivi punguza ukubwa, mimi nitaipunguza. Tambia niwekee kati kati hapo. Hapo. Mandhari yameanza kuchange eti. Nini? Hii inamaanisha hivi, mtu akiscan itanipigia simu mimi, unaonaje kama ndio supervisor wa mkutano? Kwa maana yake itajulikana huyo mtu kaajiriwa, kaalikwa, sio kodi tu yote kajiandikia mwenyewe. Upo eh? Kwa sisi tunaweza kuifuta hii kodi ile hapa, unaweza kuifuta kivipi? Njoo hapa, wewe umeambiwa wewe unaweza kutumia na nini? Weka rectangle hapa ndogo tu, iwekee rangi nyeupe na no outline, kwa maana hiyo namba itaonekana. Kwa nini? Ili mtu asije akaiba, asije akajifanyia mjanja akaweka kitu ambacho anakijua yeye. Kwa hiyo tunaweza kuweka hapa namba nyingine yote, tukaandika labda hapa supervisor, mwambie hapa add test, tuandika labda supervisor, yote sawa, supervisor. Kwa maana huyu ndo manager wa mkutano. Mwambie tuweke rangi nyeusi, mwambie supervisor. Kwa hapa mtu atojua kweli ile kwa ndani nini, atajua labda imeandikwa neno hili, kumbe ndani kuna namba ya simu ambayo mtu ambapo ikiprintiwa hii, yani mtu akiscan, yule ambaye anasimamia ndo labda ndio kwenye ulinzi, akiscan itafungua WhatsApp ya supervisor na kujua kuwa kweli huyu mtu kapata mwaliko. Ipendeza eti? Mwingine ataniambia kuna effects fulani tuliona, panataka tuione. Simple, njoo hapa mwambie pamoja kuwa hapa wewe hutoiona kwa sababu umeongeza kitu juu ya kitu. Umeona? Huwezi kuona vizuri hapa. Lazima utoe hiyo ya supervisor ambayo umeweka hapo ili uone. Na ukitoa hiyo kuna vitu nyuma vitaonekana. Kwa lazima ujipange kabla hujafanyaje, kabla hujaanza kutumia hiyo. Mfano hapa sasa hivi kama ningeitoa hii, nikimwambia nifichie hii, utaona hiyo supervisor imetokea. Ila naona hapa haina faida, watu wanaweza kai sitaji. Haina haja. Kwa tutaki hata hiyo rangi. Kazi yetu imeisha. Oh, tumesahau kuweka kinani hapa cha kushikia kwa sababu mtu atavaa vipi sasa? Njoo hapa tuweke kabisa cha kushikia. Chukua rectangle yoyote ili kuiweka iwe huku pembeni imejipinda hivi, kuna kistari kinakuwepo kwenye rectangle. Kama hujakiona, chukua hii nyingine.
Chukua hii pap, hii kidude tunakihitaji sisi, kipeleke huku. Umeona imejifunga pande zote. Punguza ukubwa. Okay, nitaweka rangi gani? Rangi nyeupe, fill nyeupe, outline hiyo kutoka chini, kwa maana mtu atavaa kitambulisho kupitia sehemu hiyo. Kwa vile ipo katikati, kwa maana yake tukija hapa tukimwambia align, tukamwambia tuwekee center, sio middle, kwa sababu middle ataishusha hapa, take care. Hapa ni center. Kwa center itakuwa hapa ndo katikati ya kutoka huku kwenda huku. Kazi imemalizika. Kwa maana hivi tena tuvitaje, unaweza kuvifuta sababu tuliviweka tu kwa ajili ya kupatia rangi na vitu mbalimbali. Tuikuze picha yetu hapo. Tukikuza kazi yetu sasa hivi imekuwa nini? Yetu wenyewe. Kuna kitu kidogo hapa kijakaa sawa, ni urefu wa ndani yetu. Tuikuze hii kidogo, pap, vizuri. Alafu hii tuizidishe huku, pap. Tutatoa kidude hiki kwa sababu usiku acha hata kitu hapo, kwa sababu ukienda kupinti kama utaacha kitu hapo itakusumbua. No outline. Okay. Tunarudia. Hii NK lengo lake hasa wewe uwe modern professional. Comment huko chini nini chengine ambacho tutakichezea zaidi katika program ambazo tumezisoma kwenye masomo ya Office tubobee. Of course najua kuna watu wananidai After Effects, wananidai Premiere Pro, wananidai Illustrator, wananidai InDesign. Hayo masomo yote yako jikoni. Asanteni.